Mungu wangu, nimekutumaini wewe nisiaibike.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu wapendwa, wanafamilia ya Mungu, karibuni tuadhimishe kwa furaha na kwa moyo wa uchaji Jumapili hii ya kwanza ya Majilio. Tumwombe Mungu aendelee kutulinda katika afya zetu na katika shughuli zetu mbalimbali. Lakini katika majukumu yetu yote, leo neno la Mungu linatukumbusha tunapoanza kipindi hiki cha Majilio, tukumbuke kujiweka safi mbele ya Mungu, kujipatanisha na Mungu, tukijiandaa vizuri, tukijua kwamba maisha ya hapa duniani tunapita tu, na hivyo sisi wenyeji wetu ni mbinguni. Tumwombe Mungu katika misa hii takatifu atujalie wingi wa baraka zake, tuishi daima kwa kumtegemea yeye, tukijipatanisha naye na tukijiandaa vizuri kwa maisha yajayo. Tuungane kwa pamoja kuwaombea marehemu Emmanuel Kagunila na Beata Kagunila wapate pumziko la milele mbinguni. Tuwaombee marehemu wote waliowekwa altareni, Mungu awapokee kwake mbinguni. Tuwaombee marehemu Valentina Mgongo, Cosmas Kanyopa, Mwajuma Omar, Jumanne Kuyumba, Martin Mpungwe, Omar Jumanne, Bertha Kangopa, Hadija Jumanne, ukoo wa Kuyunga, marehemu Keniop, marehemu Mpungwe na marehemu wote wa Toharani. Tuwaombee marehemu Rufina Kilindo na Gelva Kilindo. Tuombee kumbukumbu ya miaka 13 ya mzee Remigius Morris Kisaka tangu afariki, Mungu ampokee kwake mbinguni. Tuombee marehemu Baba Simon Rengua, Mama Regina Simon, Stephen Peter Mushin na marehemu wote Mushina na marehemu wote wa toharani. Tuombee marehemu Baba Alfred Kiswaga, Mama Gerida Kiswaga, Frank Kiswaga na ukoo wote wa Kiswaga na Kasenene. Tuombee pia marehemu Baba Ernest Alipius Ndunguru, Mama Richard Ndunguru, Emilia Ndunguru na marehemu wote wa ukoo. Marehemu Valentina Mgongo, Cosmas Kanyopa, Mwajuma Omari, Jumanne Kuyumba, Martin Mpungwe, Omar Jumanne, Beta Kangopa, Hadija Jumanne na ukoo wa Kuyunga, Kenyopi Mpungwe na marehemu wote wa toharani. Kuombea marehemu wote wa ukoo wa Kisaka, Sereki, Mungo na Shayo. Tuombee pia marehemu Baba Stefan Shayo, Bibi Alfonsina Shayo, Babu Anaeli Shayo, Evod Shayo, Babu Elisante Macha, Bibi Coleta Rafaeli, Evelyn Macha, Paulina Shayo na marehemu wote wa toharani. Tuombee pia marehemu wote waliofariki siku ya maandamano, Mungu awapokee kwake mbinguni. Tuombee marehemu Rose George Seno. Pia nia maalum ya walioshiriki semina ya kujua kosa, dhambi na uovu imeombwa na walioshiriki semina. Nia maalum pia ambayo anaiombea familia yake maisha marefu yenye afya, upendo, Amani, ushirikiano na mshikamano wa kweli. Nia hii imeombwa na binti yao. Nia ya wanamshukuru Mungu kwa mema yote anayowajalia kwa mwaka 2025. Wanaomba ulinzi na baraka zake Mungu kwa mwaka ujao ili waweze kumtumikia Mungu katika kanisa lake. Imeombwa na wanakanda ya Mtakatifu Yosef Mfanyakazi. Nia ambao wanamwomba Mungu akasimame katika mipango yote ya mali na urithi ulioachwa na marehemu baba yao ili haki itendeke kwa amani na upendo. Imeombwa na wanafamilia. Anawaombea Corin Minja na Tasimbora Kilinda afya njema, waweze kufanya vizuri mitihani yao wapate ufaulu. Imeombwa na Agnes Kilindo. Pia Mkristo mmoja anamwomba Mungu amsimamie yeye na familia yake, awakinge na hatari zote za mwili na roho, aibariki biashara yao iweze kuzaa matunda bora na ibariki kazi halali ya mikono yao. Pia Mkristo mmoja anamwombea binti yao Mungu amguse ili asimame katika imani yake, amkinge na maadui wa nje na ndani, amwepushe na marafiki wasio na nia njema, hasa wanaokuwa sababu ya kumwondoa katika imani yake. Pia tuungane na wazazi ambao wanawaombea vijana wao Adrian na Ethan afya ya mwili na roho. Roho wa Mungu azidi kuangazia katika masomo yao, waendelee kufanya vizuri. Wanawaombea Mungu azidi kuwajalia maisha adilifu. Tuungane na watoto ambao wanamwombea mama yao Erika Macha afya njema ya mwili na roho, anapokumbuka siku yake ya kuzaliwa kufikisha miaka kadhaa. Wanamwombea maisha marefu ya heri na baraka duniani, ajaliwe uzee wa hekima na busara. Pia Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai, shukurani kwa kumwezesha kufanya vizuri masomo yake tangu elimu ya awali hadi sasa chuo kikuu. Anamwomba azidi kumsimamia aweze kufanya vizuri mitihani yake ya mwisho, apate ufaulu mzuri na kumwezesha kupata ajira ya kudumu. Tuungane pia na familia moja ambao wanamshukuru Mungu kwa afya njema inayoendelea kwa baba yao. Wanamwombea kwa Mungu azidi kumpigania aweze kuendelea kupata uponyaji, aweze kuendelea tena na shughuli zake kama kawaida. Tuungane pia na uongozi wa shule ya Nyota ya Bahari ambao wanamshukuru Mungu kwa kuwasindikiza katika kipindi chote cha mwaka wa masomo. Wanawaombea watoto wote wanaosoma shule ya Nyota ya Bahari, ulinzi wa Mungu kwa wazazi, walimu pamoja na wafanyakazi wote. Kwa maombezi ya Bikira Maria waendelee kuwa na upendo, amani, ukarimu na mshikamano wa daima. Na kwa marehemu wetu tunaombea siku ya leo, raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Ndugu zangu wapendwa, tuanze misa hii kwa kukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, twakuomba uwajalie waamini wako hali ya kumlaki kwa matendo ya haki Kristo wako anayekuja, ili akiisha kuwaweka kuumeni kwake wapate kuumiliki ufalme wa mbinguni, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Isaya. Hili ni neno aliloliona Isaya mwana wa Amozi katika habari za Yuda na Yerusalemu. Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi. Na mataifa mengi watakwenda na kusema, Njoni, twende juu ya mlima wa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Sayuni itatoka sheria, na neno la Bwana katika Yerusalemu. Naye atafanya hukumu katika mataifa mengi, atawakemea watu wa kabila nyingi. Nao watafua panga zao ziwe majembe, na mikuki yao iwe miundu. Taifa halitainua upanga juu ya taifa lingine, wala hawatajifunza vita tena kamwe. Enyi wa nyumba ya Israeli, njoni twende katika nuru ya Bwana. Neno la Bwana. Nalifurahi waliponiambia, na twende nyumbani kwa Bwana.
Nalifurahi waliponiambia, nalifurahi waliponiambia, nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, twendeni nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, twendeni nyumbani mwa Bwana.
Nalifurahi waliponiambia, na twende nyumbani kwa Bwana. Miguu yetu imesimama ndani ya milango yako, e Yerusalemu.
Nalifurahi waliponiambia,
Ee Yerusalemu uliyejengwa kama mji ulioshikamana, huko ndiko walikopanda kabila, kabila za Bwana. Kwa ajili ya ndugu zangu na rafiki zangu, niseme sasa, amani ikae nawe. Kwa ajili ya nyumba ya Bwana Mungu wetu, nikutafutie mema. Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Ndugu zangu, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu. Bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Neno la Bwana. Ee Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe na wokovu wako.
Andikwa na Mathayo. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atatwaliwa na mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani Mwanadamu yuaja. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Sisi Wakristo tunasadiki kwamba Bwana wetu Yesu Kristo atakuja tena mara ya pili, atawahukumu walio hai na wafu. Tunasadiki hivyo na tunaendelea kukiri hivyo kila tunapokutana katika Jumapili kwamba Bwana wetu Yesu Kristo atakuja tena kuwahukumu walio hai na wafu. Ujio huo wa pili ambao atakuja Bwana wetu Yesu Kristo unanihusu mimi ninayetembea sasa, ninaendelea na majukumu yangu, unakuhusu wewe katika shughuli unazoendelea nazo. Ujio huo pia unawahusu wale ambao daima kanisa linasali kuwaombea marehemu wote ambao walishamaliza muda wao hapa duniani, kwamba Mwenyezi Mungu kwa huruma yake apate kuwapokea katika heri ya milele, wastahilishwe kuwa sehemu ya Yesu Kristo katika ufalme wake. Imani hii ambayo tunaendelea nayo sio kwamba tunaitunga tu, ni imani ambayo imetabiriwa na manabii kwamba siku moja ipo ambayo kwa mwanadamu bado haifahamiki ni lini, lakini Bwana wetu Yesu Kristo akasisitiza kwamba siku hiyo ipo ambapo hukumu ya mwanadamu itatangazwa waziwazi. Kipindi hiki cha Majilio, wapendwa, ni kipindi ambacho ndani yake kwanza kina furaha inayotokana na tumaini kwamba yapo maisha yajayo walioandaliwa wale wanamtumaini Kristo. Na kwa sababu hiyo sisi tunaingia moja kwa moja katika kauli mbiu ile ya mwaka wa Jubilei kwamba ni maujaji wa matumaini. Tuna safari sisi tulionayo hapa duniani kufika Sehemu ile ambayo tunatumaini, na sehemu hiyo tumeandaliwa tayari na Yesu Kristo. Kwa hiyo wenye kumfuata Kristo kikamilifu kwa imani hai wana sehemu ya uhakika baada ya maisha haya. Sehemu hiyo sasa ndiyo inayotujaza sisi furaha kwamba tunamfuata Kristo kwa imani hapa duniani, na tunafurahi kwamba alipo yeye na sisi tuweze kufika huko, kwa sababu alituahidi kwamba mimi ninatangulia, ninaenda kuwaandalieni makao, yani wewe na mimi. Kwa hiyo kipindi hiki cha Majilio kina ujumbe wa furaha kwamba wenye kudumu ndani ya Kristo kuna heri ya milele ambayo Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja itakuwa tu ni kumlaki na kuungana naye kuishi na Mungu milele. Lakini kipindi hiki pia kina sehemu ya huzuni inayomtangazia mwanadamu, yani mimi na wewe, ujumbe wa toba, kujua kwamba ipo siku moja ambayo tukiishi katika mazingira ya dhambi, mazingira ya kumchukiza Mungu, siku hiyo itakuwa ni siku mbaya sana kwetu. Na Bwana wetu Yesu Kristo anatupatia tafakari kwamba hebu tukae Jumapili ya leo tutafakari siku zile za Nuhu, maisha ya watu yalikuwaje? Yawezekana habari ya stori hii ya Nuhu inapatikana katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 hadi ya 8. Ukipata muda ipitie tu. Utakaposoma hadithi hiyo, mule ndani hautapata ujumbe wa moja kwa moja kwamba Nuhu alitoka kuwatangazia watu, jamani, acheni maisha yenu hayo mtaangamia. Hawaoneshi moja kwa moja. Lakini Mtume Petro katika waraka wake wa pili kwa watu wote sura ya 2 aya ya 5 na ya 6 anamzungumzia Nuhu kama mjumbe wa haki ambaye alikuwa anaishi na watu lakini watu hawakumsikiliza. Hivyo kwa kadiri ya Mtume Petro tunapata ujumbe pia kwamba licha mule kwenye kitabu cha Mwanzo haikuelezwa waziwazi, watu walikuwa wakionywa sana, lakini tunapata tu ujumbe kwamba katika mazingira fulani ya watu walipata kuelekezwa kwamba tukiendelea kuishi hivi kwa maisha haya, mwisho wake utakuwa mbaya. Sasa Bwana wetu Yesu Kristo ndo anatukumbusha kwamba tafakarini siku zile za Nuhu, hali ilikuwaje? Watu walikuwa wakila na kunywa. Mambo haya na sisi tunaendelea nayo, si ndio wapendwa? Tunakula na tukipata muda tunakunywa, na tukiongezea zaidi tunaburudika sana. Watu walikuwa wakioa na kuolewa. Ni maisha ambayo hayatofautiani na sisi tunaendelea nayo. Ukizunguka huko jana utagundua kwamba ndoa tu zilizokuwa zinasherekewa jana ni nyingi. Kwa hiyo maisha yanaendelea kama kawaida, na mpaka siku ambayo Nuhu anaingia katika safina, watu walikuwa wakiendelea katika shughuli zao, na yawezekana hata alipokuwa akitengeneza, wengine labda walikuwa wanapita na kusema, jamani, duniani hapa watu wana vituko. Mmemwona Nuhu? Yaani Nuhu na ujanja wake wote anahangaika kutengeneza dude gani sijui, eti anasema kwamba tutasombwa na mafuriko. Yawezekana alichekwa. Baadaye wakati ukafika, watu wakaangamia, na Nuhu akatekeleza maagizo aliyoambiwa na Mungu kwamba wale alioagizwa kwamba waingize kwenye safina, akafanya hivyo. Sasa kama watu walibisha hodi sana kwamba na wao wafunguliwe, yawezekana ilifanyika, lakini Nuhu alibaki kumtii Mungu. Sasa ndugu zangu wapendwa, tunapopewa tafakari hii na Bwana wetu Yesu Kristo, maisha yetu hata zama hizi za sasa tunaendelea na shughuli kama hizi ambazo ni sehemu ya maisha yetu katika jamii. Hauwezi ukajitenga nayo. Watu hatuwezi tukajitenga na michango ya harusi, kushiriki katika hali za watu, Katika kuoa na kuolewa hatuwezi tukajitenga nazo. Hatuwezi tukajitenga hivi na habari ya kula, na hatuwezi tukajitenga moja kwa moja na habari ya kunywa. Lakini siku hii ya leo Bwana wetu Yesu Kristo anatupa angalisho. Mambo haya yasitushike hivi kiasi ambacho muda wa kujipatanisha na Mungu tusiwe nao, muda wa kusali nisiwe nao. Nimeshikwa hivi kiasi ambacho muda hata wa kusali jumuiya sina. Nimeshikwa hivi kiasi ambacho hata familia yangu kuielekeza kwamba jamani, familia hii ni lazima tumtegemee Mungu, muda huo usiwepo. Hapo tutakuwa tunakosea sana, tutakuwa tunakosea sana, na ndipo hapo Mwenyezi Mungu atakuwa anatushangaa, alafu muda huo huo shetani anashangilia sana kwamba kwa kweli nimewakamata. Na Mungu akituangalia anashangaa kwamba wewe unajivunia nini duniani hapo? Wewe unajivunia nini wakati maisha yako tu ni kama mvuke ambao ndani ya dakika chache tu umepotea? Wakati maisha yako yenyewe ni kama majani, katika jua kali tu kidogo yanapotea. Tunaweza tukawa mashuhuda ambavyo maisha ya hapa duniani yalivyo mafupi. Unaweza ukawa na mipango mingi, lakini ukweli umebaki kuwa kwamba hapa duniani tunaondoka tukiwa tumeacha mambo mengi sana yapo pending ambayo yalitakiwa yatekelezwe, lakini hatujafanikiwa, na watu wanakuwa wanaondoka, mipango yao waliokuwa nayo kichwani haijakamilika. Sasa tunafanya nini? Ndiyo Mtume Paulo anasema wakati wa wokovu uliokubalika ni sasa. Kila inayoitwa leo, unaenda kwenye shughuli zako, unapanga mipango yako, unafanya kila kitu chako, ukitambua kwamba yupo Mungu na wewe unatakiwa ujipatanishe naye, utembee na Mungu kila wakati. Na tuna amri ile ambayo tunaelekezwa na kanisa kwamba shika kitakatifu siku ya Bwana, siku ya Mungu. Unaweza mwenyewe ukajiuliza, hivi siku ya Bwana ni ipi? Siku ya Mungu ni ipi? Kwamba Jumanne kuna Jumatano, kuna Jumapili. Muda huu tuliumbiwa sisi binadamu. Jumatatu aliumbiwa mwanadamu, Jumapili aliumbiwa mwanadamu. Lakini kwa Mungu kule kweli kuna Jumatatu na Jumanne. Mzaburi anatufundisha kwamba siku 1000 hapa duniani ni sawa na siku moja kwa nani? Kwa Mungu. Sasa wewe hesabu Jumatatu zako zote za mwaka 2025 hazifikii hata siku moja ya Mungu. Sasa siku ya Mungu, siku ya Bwana ni ipi? Ni kila inayoitwa sasa kwako wewe mwanadamu, kwa sababu Mungu yeye siku yake ni milele. Siku yake haina mwanzo, siku yake haina mwisho. Yeye ni wa milele. Sasa kama yeye ni wa milele, mimi natakiwa niingie kwenye umilele wake, nifiti kwenye muda wake ambao hauna mwanzo, hauna mwisho. Kwa hiyo nisiwe mtu wa kuahirisha kwamba kama kujipatanisha na Mungu nitafanya kesho ama nitafanya wakati ujao, ngoja nivutevute muda kidogo, nitabadilisha maisha yangu. Ninajichelewesha mwenyewe. Wakati wa wokovu uliokubalika ni wakati wa sasa. Ni vizuri kila wakati unapomaliza siku yako ujiambie hivi hivi, katika siku yangu hii ya leo ninapoimaliza, ni wapi nimemkosea Mungu? Ni kweli nimepatana na Mungu au nimeimaliza siku kwa kutengeneza uadui na Mungu? Huwa unajaribu tu kujiuliza kwamba umefanya shughuli zako asubuhi mpaka usiku, ulienda kwenye sherehe fulani, umemaliza, umeingia sasa kitandani unataka kulala. Hebu tenga muda kabla hujalala ujiulize, hivi siku yangu hii ya leo kuna mahali popote nimemkosea Mungu? Halafu kabla hujalala ndo mwambie Mungu, Mungu naomba unisamehe, kesho nitatafuta padri nikaungame, naomba nianze upya, unijalie neema ya kudumu kwako. Ndiyo maana Mtume Paulo anasema giza linaendelea, lakini mchana upo.
Nuru ya Bwana wetu Yesu Kristo ipo. Sasa tufanye nini? Tuenende kwa adabu, anatuambia mambo hayo, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu. Mambo haya tunayoyataja ambayo Mtume Paulo anatusisitiza siku hii ya leo ni kama mepesi, lakini tukizubaa nayo yatatuangamiza sana. Maisha ya ulafi, maisha ya ulevi, kiasi ambacho mtu haambiliki. Yaani akikuta kama ni vinywaji, bia, mizinga mbalimbali akiiona, yaani mpaka mwili kama unataka kupiga kelele hivi, mtu hawezi kuwa na utulivu. Na mwisho wa siku, hata kama ndo amefika mwisho kwenye kunywa, anaona kama vile vinywaji vitaisha. Makampuni bado yanaendelea kutengeneza bia kila siku, hadi wakiona kwamba havitoshi, wapo watu wanajitokeza kusaidia kutengeneza vinywaji feki. Sasa mwanadamu ataweza kuvimaliza hivi vyote kweli, wapendwa? Vyakula hivi vyote vya duniani tutaweza kuvimaliza? Hatuwezi. Ufisadi ukitawala, mwisho wake nini? Uasherati, tuambatanishe labda na uzinifu. Tutaweza kumaliza matendo hayo hapa duniani, alafu utafaidika na kitu gani? Itoshe tu kusema kwamba tumvae Kristo katika maisha yetu. Bwana wetu Yesu Kristo yupo, anatupenda, ndiyo maana ametengeneza mazingira yote msingi ya wewe kupata wokovu. Unajua hata sakramenti ya kitubio ipo kwa sababu ya upendo wa Mungu, wapendwa. Ipo kwa sababu ya huruma tu ya Mungu. Akikutazama na miemko yako anasema huyu, hebu ngoja nimwekee hata hichi kidogo kimsaidie, na iko mtu pia hataki. Basi ndugu zangu wapendwa, niwakaribishe katika tafakari hiyo, wewe mwenyewe moyoni mwako siku ya leo. Tuanze majilio vizuri, tujue kwamba Yesu anatupenda sana, na sisi wenyewe tujisikie furaha kila tunapopata mwaliko wa kwenda nyumbani kwa Bwana. Kufika hapa kanisani, ujisikie furaha na utoke na furaha. Usije ukatoka ukasema kwamba yule padre kanigusa leo katika maisha yangu, mimi nimeenda na budi zangu za furaha kaniharibia siku. Sio mimi, Yesu hajakuharibia siku, wapendwa. Tufurahi pia tunapopata mwaliko huu wa kwenda nyumbani kwa Bwana. Nyumbani kwa Bwana ni hapa, tumefika, tumesali na tunaondoka na baraka tele. Lakini pia nyumbani kwa Bwana ni kwa Mungu mwenyewe, ambapo tunaenda baada ya maisha ya hapa duniani. Tuanze kuwa na furaha toka sasa ili tuweze kufika huko mbinguni. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, Mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Mungu kweli kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu
Ndugu zangu wapendwa, tumuombe sasa Mungu Baba Mwenyezi mwenye huruma asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo tuliopokea siku hii ya leo.
Utufumbue macho yetu tuione na kuifuata njia yako ya wokovu katika maisha yetu ya kila siku, e Bwana. Uwaongoze viongozi wote kujiandaa kutoa hesabu mbele yako kuhusu utawala na uongozi wao, e Bwana. Utusaidie sisi wanadamu kuishi tukijua na kuamini kwamba Kristo atakuja tena siku ya mwisho kuwahukumu wazima na wafu, e Bwana. Utuongoze kujitayarisha kwa toba, sala, kujinyima anasa na matendo ya uhuru, ili kuweka mioyo yetu tayari kumpokea Kristo atakapokuja, e Bwana. Uwafanye waliojitenga nawe kwa udhaifu na tamaa ya mambo ya dunia kulipokea tena neno lako kwa amani, furaha na upendo, na hivyo kujiunga tena na jamii ya waumini, e Bwana. Uwapokee marehemu wetu katika ufalme wako wa milele, e Bwana.
Ee Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tuyafukie mabonde yote, Bwana anakuja, anakuja na enzi kutuokoa. Bwana anakuja, anakuja, anakuja kwetu, anakuja, anakuja na enzi kutuokoa. Bwana anakuja, anakuja, anakuja kwetu, anakuja, anakuja na enzi kutuokoa. Na tufungue mioyo yetu, Bwana anakuja, anakuja na enzi kutuokoa. Bwana anakuja, anakuja, anakuja kwetu, anakuja, anakuja na enzi kutuokoa. Bwana anakuja, anakuja, anakuja kwetu, anakuja, anakuja na enzi kutuokoa.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba uvipokee vipaji tunavyokutolea, ambavyo tumevipokea kutoka kwa mema yako na yale unayotujalia kuyatenda kwa ibada katika wakati huu, yawe kwetu tuzo ya ukombozi wako wa milele. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo.
Tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye katika ujio wake wa kwanza alipokuja katika unyenyekevu wa mwili, aliutimiza mpango ulioandaliwa nawe tangu kale. Hivyo akatufungulia njia ya wokovu wa milele,
Ili atakapokuja
tena katika utukufu yake, hatimaye tupewe waziwazi mema yaliyoahidiwa, ambayo kwa sasa tunathubutu kuyatarajia tukikesha.
wa enzi
Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa utukufu, zimejaa utukufu wako. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa, mbarikiwa ajaye, ajaye kwa jina la Bwana. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, Hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako. Ee Bwana, na kutukuza, twatukuza ufufuko. Ee Bwana, mpaka ujapo, mpaka utakapokuja. Ee Bwana.
Kwa hiyo Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Yuda Tadeusi Ruwaichi na askofu msaidizi Eli Mchamungu na waklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja, kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Unipe moyo wako, ewe Yesu mkombozi wangu, shinda mwangu nami daima mwako. Unipe moyo wako, ewe Yesu mkombozi wangu, shinda mwangu nami daima mwako. Asante Yesu kutulisha mwili wako. Asante Yesu kutunyesha damu yako. Umetulisha kwa mwili, umetunywesha kwa damu. Asante Yesu katika Ekaristi. Umetulisha kwa mwili, umetunywesha kwa damu. Asante Yesu katika Ekaristi. Umetulisha, umetunywesha. Asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu kutulisha mwili wako. Asante Yesu kutunyesha damu yako. Umetulisha, umetunywesha. Asante Yesu katika Ekaristi. Umetulisha kwa mwili, umetunywesha damu. Asante Yesu katika Ekaristi. Umetulisha, umetunywesha. Asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu kutulisha mwili wako. Asante Yesu kutunywesha damu yako. Umetulisha, umetunywesha. Asante Yesu katika Ekaristi.
Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba yatufae sisi mafumbo tuliyoyaadhimisha, ambayo tangu sasa wakati tunapoenenda kati ya mambo yapitayo, tunaandaliwa kwayo tuyapate mambo ya mbinguni na kuambatana na yale yadumuyo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Waamini wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi katika ibada hii ya misa takatifu tunaye padre mgeni ametutembelea. Inawezekana sio mgeni sana, lakini pia inawezekana baadhi yetu tusimfahamu. Basi atajitambulisha hapo baadaye. Pia hivyo hivyo, mbali naye kuna wageni wengine wametutembelea katika parokia yetu. Kwa wale wajanja wajanja watakuwa washawaona, washawajua. Basi ni watoto wetu ambao wanasoma katika shule ile ya Peace and Love iliyopo pale Ubungo. Wao huwa na kawaida ya kutembeleana. Ni shule inayomilikiwa na kanisa la KKKT. Lakini pia basi wapo watoto wetu ambao wanasoma pale, na hivyo waga wana kawaida ya kutembelea makanisa mbalimbali ambapo wale watoto wanasali. Kwa hiyo wanawaga na zamu ya kutembelea labda wapi, kama kuna watoto ambao ni wa KKKT basi itafika Juma Dominika fulani wataenda kutembelea KKKT, wote watasali pale. Kisha maliza labda kanisa lingine ambao watoto wao wamo humo wanasoma pale, wataenda kutembelea pale. Basi na hivyo Dominika hii yetu ya leo imekuwa ni zamu yetu, wakaja kututembelea. Hivyo basi tunawakaribisha sana, karibuni sana na Mungu awabariki sana. Bila shaka mmeshawaona, sio? Ehe, ni wanasoma pale Peace and Love. Kwa hiyo wa Dominika hii wakasema sasa ni wakati wa kutembelea Kanisa Katoliki Mwenge, ambapo wazazi wao wapo humo humo, baadhi ya wazazi wao wapo humo. Kwa hiyo basi karibuni sana. Na hivyo basi wakaomba angalau wasiondoke hivi hivi, watuimbie hata wimbo. Kwa hiyo basi wimbo wa mwisho wanakwaya tutawaachia watoto wetu pale watatuimbia. Basi tunawakaribisha sana. Hii ndiyo parokia ya Mwenge kwenye moyo safi usio na ila. Lakini basi poleni sana, leo umetukuta tupo nje, tunasalia nje kwa sababu kanisa letu tunalifanyia marekebisho kidogo. Kwa hiyo kukawa hakuna namna, tunasalia nje. Lakini siku nyingine ikiwa zamu yetu mkija, basi mtatukuta tunasalia ndani. Kwa hiyo karibuni tena siku nyingine. Basi ningeomba baba aliyetuongozea ibada hii ya misa takatifu akajitambulishe, na baada ya hapo baraka ya mwisho, na baada ya hapo mambo yataendelea kama kawaida.
Tumsifu Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kwa namna ya pekee siku ya leo, Jumapili ya kwanza Majilio, kusali katika parokia hii. Pia nimshukuru Baba Padre ambaye ameweza kunikaribisha na kusema karibu usali pamoja na wana parokia ya Mwenge. Mimi kwa majina naitwa Padre Boniface Mwanja, ni paroko msaidizi wa parokia Mtakatifu Andrea katika jimbo Katoliki la Ifakara. Karibuni sana Ifakara. Niwashukuru na ninyi nyote kufika na kusali pamoja katika Jumapili hii ya Majilio. Tusimame tupate baraka. Bwana awe nanyi. Inameni mpate baraka. Mungu Mwenyezi na mwenye huruma apende kuwatakasa kwa uangavu kwa ujio wa mwanawe wa pekee, nanyi mlioiweka imani yenu katika ujio wake wa kwanza na kungojea kwa matumaini ule wa pili, awajaze utajiri wa baraka zake. Katika maisha ya sasa hapa duniani, yeye awafanye imara katika imani, Wafurahivu katika matumaini na wenye juhudi katika upendo. Ninyi mnaofurahia sasa kwa moyo wa ibada ujio wa mkombozi wetu katika mwili, mjaliwe thawabu za uzima wa milele na atakapokuja tena katika utukufu wake.